Si uende umpende. Kwani nimekukataza? Enda umkatie umpende.
Nitampenda.
Enda umpende, enda umpende, he.
Kwani ni nini kama hutaki maisha ya ghetto, hata wewe kwenda.
Kwa unafikiri wewe mrembo ndiye atakupenda kitu unakaa hapa?
Hata sitawahi hama ghetto. Sitawahi hama ghetto. Hata huyo mrembo aliniambia anaweza niitikia kukiwa kuzuri na kukiwa kubaya.
Mm.
Eh.
Pendaneni, umenichosha, pendaneni.
Tutapendana. Kwani iko nini?
Eh, pendaneni, toka nipite niende.
Pita, pita, pita.
Toka, nonsense.
Unaringa, unaringa, una nini?
Nonsense. Hata umeniwestia time 3 good years ningekuwa nimeenda pahali na mtu najua maana.
Hata mimi ningefaa kuwa nimeoa. Ulikataa nikuoe. Kwenda. Una nini wewe?
Akiwale atajua ajue. 3 good years nimvumilie hivyo vyote. Alafu akuja nionyeshe madharau at this time.
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all and nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn to. This all and nothing way of loving, gonna be sleeping without you. I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your soul till I come.
Karibu kiti
Ati nini?
na ufeel free.
Hapa ndio.
Wenyewe. Pale kwenye sisi tunakujanga tunakula mimi na boss wangu. But mimi nakujua, mimi nimekujua kwa siku mingi sana.
Nini? Si mimi nimekwambia tuendelee, tuendelee.
Haukuangi hivyo. Haukuangi hivyo. Haukuangi hivyo.
Tuendelee.
Kasirika tena.
Nini nimekasirika?
Ni nini mbaya? Hebu niambie nini mbaya?
Nini nimekasirika?
Ama unaisija?
Nini nimekwambia nimekasirika?
Unaisija tuitishe Jemo chakula?
Yoyote kenye unajisikia.
Yoyote. Jemo! Sasa mi hadi saa ingine ushindi. Mademu mnakuja, tunaanza vizuri relationship na tukiendelea mnaanza maringo. Mnaanza maringo yani kwani unaringo na nini? Unaringo na nini?
Ukinikatia huko unajua niko na maringo.
Mi sikuwa naona maringo, nilikuwa naona tu mapenzi, but vile tu tumefikia hata sijui hata nikwambie aje juu hata wewe unaniringia hapa. Huko job kwenye naendanga, sasa hapo kuna ka reception ambako kananiangalia hata kwa macho ingine ambao hata mi yenyewe najiuliza maswali. Huyu mrembo hata ni mrembo hata zaidi.
Na si uende umpende. Kwani nimekukataza? Enda umkatie umpende.
Nitampenda.
Enda umpende, enda umpende, he.
Kwani ni nini kama hutaki maisha ya ghetto, hata wewe kwenda.
Kwa unafikiri wewe mrembo ndiye atakupenda kitu unakaa hapa?
Hata sitawahi hama ghetto. Sitawahi hama ghetto. Hata huyo mrembo aliniambia anaweza niitikia kukiwa kuzuri na kukiwa kubaya.
Mm.
Eh.
Pendaneni, umenichosha, pendaneni.
Tutapendana. Kwani iko nini?
Eh, pendaneni, toka nipite niende.
Pita. Pita, unaringa, unaringa, una nini?
Toka, nonsense. Nonsense. Hata umeniwestia time 3 good years ningekuwa nimeenda pahali na mtu najua maana.
Hata mimi ningefaa kuwa nimeoa. Ulikataa nikuoe. Kwenda. Una nini wewe? Hata mla chake hana hasara. Acha mimi nikule. Unaniambia nini? Ulisikia wapi?
Nikule hii yangu. Mimi ndo unajua vile kazi inakuanga ngumu mtu akitafuta. Afadhali hii yangu. Wewe ndio unaniambia nini? Ah.
Wewe, hey. Wewe, mi huwezi kanifanyia hivyo na nikuache. Wallahi utajuta ujue mi ni nani. Utajua mi ni nani. Unitupe hivyo uniachanishe hivyo. Mimi, wewe kisirani ya mtu. Mungu atajua ajue. 3 good years nimvumilie hivyo vyote. Alafu akuja nioneshe madharau at this time. Yu hajanifanyia poa. Mungu tu nimekuachia. Ameniweza kulani, lakini nakwambia kitu moja, utanirudia. Mi uniachanishe hivyo, unitreat kama sijui nani, alafu anze kuniambia hapa maneno za secretary. Eh? Secretary mjinga sana. Hata hiyo kisekretari najua kitakupenda. Lakini wallahi nilijaribu. Hadi wallahi si nilikuwanga na namba ya Brayo. Hadi wallahi na vile Brayo alinipenda. Sawa tu. Lakini namba sijui kama nilitupa. Hai. Ah ah, nitaikujia tu.
Watu huko.
Landlord. Kwani tuko lini?
Nimekuona tuko lini? Kwani hujui masiku? Una kalenda hapa kwako? Nimekuona pale najaribu kukusimamisha na unaharakisha tu.
Sasa
Kuna kudai.
mimi sijui.
Haujui? Na kudai 4,500. Hii nyumba yangu nimetumia sana na pesa. We, kwanza leo lazima nifunge.
Sasa hata kama shida zimenifuata landlord huwezi nifanyia kama hivyo. Si wacha basi nikuelezee, kuna kazi na ambayo nimepata na nikilipwa tu mshahara tu nitakupea tu pesa, wewe usijali.
Miezi 3 hujalipa. Kiswahili yako naielewa wewe.
Sasa hii unaona hata kuna mvua landlord, alafu unasema unataka kunifungia nyumba.
Lazima leo, lazima nifunge.
Sasa ndaenda kulala wapi alafu unakuja masaa yenyewe? Si mzuri. Naenda kutafuta nyumba wapi?
Ngapi?
Sasa hii tuko tarehe 10 mwezi wa 11.
Leo leo. Wacha nikusaidie kijana yangu. Unaona ukipenda usingizi, eh? Usingizi na umaskini ni kama hivi, ni kama matwins. Sasa wewe mlilala sana nikikuwa najenga hii nyumba. Leo utajua hii nyumba ni yangu wewe.
Landlord usinifanyie hivyo. Si mimi nakuahidi pesa nitapata mwezi wa 12, nitakuwa nimepata pesa alafu nitakupea.
Nakupa hizo ni miezi 3 nimekuachia kama nini hapo bila kukusumbua. Juzi umeniambia sijui bibi yako, sijui nini, nani alikuwa mgonjwa, sijui nini safari, sijui nini, mambo mingi. Hiyo mambo yenu hapana.
Sasa hiyo hata unafaa kuelewa alafu kuwa na ule utu, kuwa na ule
Naelewa nini? Hii nilale njaa kwa sababu haulipi nyumba.
Hapana, hapana landlord.
Hizi nyumba ni zangu.
Hiyo haifai hata kamwe. Hiyo haifai hata kidogo.
Na kwanza nimejaribu kukuita lakini sijui kama na
Basi sinaenda kulala kwako. Basi naenda kulala kwako.
unadhani ati kwangu?
Sinaenda sasa nitaenda wapi? Hebu niambie nitaenda wapi?
Enda ulale kwa mdomo ya huyo msichana mmekuwaga mkitongozana na yeye huko.
Saa hii usiku inaingia. Sasa msichana mgani? Msichana hata mwenyewe ashanitoroka. Ni nini tena?
Wanasema hakuna biashara rahisi. Iko kupatia nyumba watu hata wajaoa hawajui majukumu. Wewe wacha alale nje.
Na sasa mimi nitafanyaje mimi? Kwani tabia nimetoa wapi? Kuanzia lini?
Huyu nani naye tena ananiamsha kwa usingizi?
Ni mumo funguo ya Kevo.
Ba.
Uko poa?
Vipi bia?
Ha, mimi nimeona ni poa nikuje pia nikugotee.
Aha.
Ah, long time bro, na wewe ni arifu wangu.
Ena,
Ah, unaendelea vizuri?
mimi niko poa.
Aha. Mama.
Kwa salama.
Aha.
Na venye nakujua hivi, ukujanga hivi na raha kuna kitu nataka. Ni nini unataka?
Hapana, hapana.
Ni nini unataka? Juu nakujua, ukikujanga na raha umesmile ni kuna kitu
Ah, ah, Maharifu. Sasa kama wewe wasee wa nguvu ambao nilikuwa tu nakuja nione kama naweza pale hapa kwako hata kama ni siku 2 nikitafuta rada. Sasa sijui tunaweza saidiana aje hapo.
Hiyo itakuwa ngumu kwangu. Juu kuna msee anakaa.
Hey, Kevo, Kevo.
Kuna anakaa ako njia, mbakisha kitu ka 30 minutes aingie. Na unajua hii ni weather ya baridi, si ndio? Si unajua nani anaweza kuwa anakaa kwa weather ya baridi?
Najaribu kuelewa but si unajua sasa kama mimi sasa nitalala kwa baridi le kwako hata kama ni siku 2 3 nijue namna vile nitaendelea.
Umecheck kwa kina Steve, kwa Steve hivi Brayo, 'cause nimekwambia kwangu ni ngumu juu kuna mwenye anakaa.
Hawa wasee wa kufuta bangi na unajua unanielewa mimi ni ule msee wa church.
Sio mtu mwenye unasema kuvuta bangi wewe ndo anaweza kusaidia for now juu hauwezi kaa na mimi kwa keja moja na wewe mwenye anakaa ni tuko close na yeye, tunataka privacy. Unasikia? Hatutaki intruders ndani. Unaona?
Mhm.
So enda ujaribu Brayo ama Steve, hao wanaweza kusaidia. Wewe ni best yangu, siwezi kuacha kwa shida hivi, but jaribu kina Steve ama Brayo. Unaona?